Moja kwa moja, hii ni Hello Weekend na tuko mbashara kutoka TOT jijini Dar es Salaam. Hello Weekend. Jamani, tuko na wazee wetu hapa sasa, naruhusiwa kudeka kutania kwa sababu niko na babu zangu na bibi.
Babu na bibi.
Lakini babu anapendaga sana wajukuu wa kike.
Ah, kwa hiyo mimi ndo nikakaa katikati pale kwa babu.
Mi nitadekea kwa bibi hapa. Na kwa upendeleo kabisa nitaanza kumtambulisha bibi yangu kipenzi kabisa sana. Na tuko na Bi Scholastica Kevela, yeye ni bibi, tupo hapa atatushirikisha kuhusiana na kile ambacho wanafunzi wanaweza wakajifunza. Babu atajitambulisha mwenyewe.
Ah, jamani, sawa.
Basi mtambulishe.
Basi na mimi naongezea hapo pia kwa bibi, wengi wamekuwa wakimfahamu kama Mama Yono.
Ndio. Ndio.
Kabisa.
Mama Yono ni wengi walikuwa wakimfahamu kwa jina hilo. Lakini jina lake halisi ni Scholastica Kevela. Nipo na babu yangu, sawa?
Ndio.
Mjukuu wa kike anadeka kwa babu.
Kwa babu. Ndio.
Bonaventura Mhagama. Karibu sana babu yangu.
Asante sana.
Tumefurahi kuwa na wewe asubuhi ya leo.
Na mimi vile vile.
Ninachopenda kwa wazee, kuamka asubuhi sio shida.
Ndio. Naomba nijirudi. Babu karibu sana.
Asante sana.
So kuna muda babu anapaswa kushika sikio, ajiandaa kuwa baba. Kuna yale ya kunielekeza kijana, familia labda ndio swala la msingi sana.
Sawa sawa.
Washikaji na nini wapo, lakini familia ndio inapaswa kuwa kipaumbele.
Sawa sawa.
Shukrani.
Haya, bibi, watu wanaweza wakasema hawa ni bibi kweli, ni babu kweli. Tuambie kwanza kwa upande wako wewe ni bibi wa wajukuu wangapi?
Asante sana. Kama ulivyosema naitwa Scholastica Christian Kevela. Ni bibi wa wajukuu wanne.
Ndio.
Hongera sana.
Asante sana.
Ndio.
Babu yangu.
Asante sana. Mimi naitwa Bonaventura Xavier Mhagama.
Ndio.
Ni babu na wajukuu watano.
Ndio.
Nafurahi sana kwamba mjukuu wangu wa kwanza sasa hivi anasoma chuo cha biashara. Kwa hiyo niko
Na okay. Kumbe ni mkubwa kweli kweli. Okay.
na napenda sana kuwa naye karibu kwa sababu yeye ndo rafiki yangu ambaye naweza nikazungumza naye bayana au wazi na kumwelekeza yale ambayo mimi niliyapitia wakati nikiwa na babu yangu.
Ndio. Kumbe
Ni wa kike wa kiume?
Wa kiume. Huyo mkubwa wa kiume, lakini wako na wa kike.
asante sana.
Baadaye tutaenda kuongea naye vizuri kuhusiana.
Kumbe anachota maarifa sehemu sahihi sana. Wengine wanalipia, yeye anapata bure. Kwa ni baraka kweli kweli hizo.
Haya, tunaongelea hapa kipindi cha likizo, wajukuu kuwatembelea, lakini na wao wakajifunza mambo mazuri kutoka kwenu.
Hakika.
Kwanza mtueleze huwa mnajisikiaje kutembelewa na wajukuu?
Kwa kweli huwa ni furaha ya aina yake sana kutembelewa na wajukuu, kwa sababu vijana wengi mjini wamekuwa wakiwazuia watoto wao wakiwa na mawazo kwamba watoto wao wakienda kwa babu na bibi wanaenda kudekezwa. Lakini sisi akina bibi na babu tuna haki ya kupokea wajukuu kwa sababu tuna mengi ya kuwaeleza. Kwa hiyo tunajisikia vizuri sana kwa sababu kuna yale maisha ambayo sisi tumeyakuwa tungetamani hata wajukuu zetu wayapate, lakini mjini hawayapati. Kwa hiyo wanapotutembelea vijijini tunawafundisha vitu vingi, tunajisikia furaha. Tunawafundisha kupika kwa kutumia kuni, kutwanga, kusaga mahindi au ulezi kwenye jiwe, kuchota maji kwenye mtungi. Kwa mimi kama bibi nikiwa kijijini nikiona mjukuu wangu amekuja kijijini kwangu anafanya haya mambo, najisikia amani sana. Najua anapokea urithi.
Na mila na desturi inakuwa inaendelea.
Hakika.
Hatusahau tamaduni zetu.
Kabisa.
David ulivyosema kusaga kwa jiwe, ulezi kwenye jiwe, yani, haelewi. Tulioenda kwa bibi tunafahamu hizo.
Anafahamu.
Hauli bila kutwanga mpunga kwenye kinu kwanza.
Nafahamu kwa sababu
Na ule ubwabwa wake unaotoka pale.
Tamu sana.
fahamu.
Utasimulia. Babu, huwa mnahakikisha sasa mnafanya vipi wajukuu wanapokuja likizo kwanza kufurahia likizo zao?
Kitu cha kwanza, kwa mfano mimi binafsi, wajukuu naona kwamba ni sehemu ya damu yangu.
Ndio.
Kwa hiyo naona furaha zaidi kuliko hata wao wanavyofahamu, kwamba naona nikitoka nimeacha alama nyuma Nimeacha ukoo unaendelea. Kwa hiyo unapopata watoto wanakuja, wajukuu wanakuja kukutembelea, unajisikia kwamba wewe ni mfalme fulani, na vile vile kwamba unajisikia unawajibika kwa mambo ambayo hakuna mtu mwingine anaweza akamwambia mjukuu wako. Na mimi naamini kwamba nikipata vitu kutoka kwa mtu ambaye namwamini, basi navichukua moja kwa moja. Na kwa hiyo napokuwa na mjukuu wangu, kwa mfano huyu mvulana, naona kwamba ni sehemu ya maisha yangu. Kwa hiyo natakiwa kumpa kile kitu ambacho mimi mwenyewe napenda niwe nacho. Kwa hiyo kumshauri. Halafu vile vile kwamba mzazi unachukua majukumu ya Mungu hapa duniani. Kwa hiyo bila kusahau kwanza Mungu, umwelekeze kwamba hapa tunapita. Haya yote tunayoyaona ni ya muda mfupi, tunatakiwa kwenda tulikotoka. Sasa unaishije? Unajiandaa vipi? Halafu ndo nakuja unamwelekeza mambo ya kidunia kwamba wewe sasa hivi unakaribia, labda utakuwa na mwenzio au nini na nini na ninyi vijana mnajua dunia yenu ni ndogo sana kuliko sisi enzi hizo. Kwa hiyo ni vema kwamba ukakaa ukamsikiliza yeye anafikiria nini, ana changamoto zipi, alafu wewe ndo ujibu, sio wewe ndo mwanzie kwamba babu nasikia una mwenzio na nini. Yeye ndo akwambie. Ehe, alafu wewe ndo unafuatilia. Mnakuwa mnafanya kama wana vijana wa sasa hivi wanasema mna share. Sio wewe umjazie mambo ambayo labda unafikiria anahitaji. Wewe ujue kwamba yeye anahitaji nini. Ndo mnakuwa pamoja mnajadili. Kwa hiyo kwa kinaga naga. Kwa sababu mjukuu ni rafiki na ni mtani wako vile vile. Kwa hiyo kuna wakati unaweza ukamtania, lakini kwa mambo ambayo yako karibu na ukweli.
Unafikisha ujumbe. Bibi, babu, tunakomea hapo, tunakuja kwa bibi.
Na hapo hapo pia kwa babu ni kwamba anaposema mjukuu ni rafiki, ni mtani, ndio maana wazazi wengine wanasema hawapendi kuwaleta watoto kwa bibi na babu kwa sababu mnawadekeza.
Ndio. Ndio.
Hapo kwenye urafiki na utani hapo inafikia hatua nyie mnawadekeza kabisa. Yaani mtoto akilelewa na bibi na babu, yani ndo basi tena, yani kwenye dunia akija kwenye maisha ya duniani atakuwa kazi yake ni kulia tu. Kwamba humwadhibu, humgusi, humfanyi chochote.
Lina ukweli kiasi gani hilo baba?
Mimi swala la adhabu nalielewa tofauti.
Ndio.
Sababu kuna adhabu ambazo zina athari hasi na kuna adhabu ambazo zina athari chanya. Lakini mtu kumwelimisha ni vizuri zaidi kuliko kumlazimisha.
Ndio umdekeze.
Yes, hiyo kuna sentensi hapo babu.
Kudekeza maana yake nini?
Kudekeza ni kwamba yani unamweka kwenye mazingira ambayo yeye shida haijui shida. Unaona?
Samahani.
Yaani kiasi kwamba akija huku kwenye jamii baadaye anakuwa ni mtoto ambaye atakuwa analia, atakuwa anaendelea kuwa tegemezi.
Samahani. Mimi nafikiri kwamba kudekeza sio sehemu ya malezi. Ehe. Na watu kwa nini wanawadekeza watoto wao au wajukuu? Kwa sababu kadhaa. Kwa mfano kama nyumbani, kuna nyumba nyingine mtoto mdogo tu wa darasa la 4 mvulana akileta samaki, basi nyumba nzima wanamuita baba kwa sababu ameleta kitu fulani. Sasa huo ndio uharibifu wa malezi. Lakini unapomwambia mtu kwa kufata misingi ya kibinadamu, huwezi kumdekeza. Pale panapohitajika umwambie au umkanye, unamkanya. Ehe, unaambia babu, huko hiki unachofanya si kizuri, matokeo yake yatakuwa hivi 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 hivi. Unaona? Na unamwelekeza vile vile jinsi ya kufanya maamuzi ya busara hasa katika umri huu.
Asante babu.
Asante.
Babu, kuna sentensi alisema kuna kulazimisha mtoto na kumwelimisha mtoto. Kwa hiyo unaweza labda ukajua unafanya nini kwa wakati huo. Lakini bibi, mnapojua kwamba wajukuu wanakuja wakati wa likizo kukutembeleeni nyumbani, huwa kuna mambo mahususi mnayaandaa kwamba labda wakati huu wakija nitahakikisha 1, 2, 3 wanaondoka wamekijua, ama wakija wao wataishi katika mfumo tu wa chochote kitakachotokea sawa.
Asante sana. Unajua niongelee changamoto ya wajukuu wa mjini.
Ndio. Ndio.
Mila hawazijui.
Ndio.
Hawajui lugha, hawajui mila zozote. Kwa hiyo mimi kama bibi sasa, wajukuu wanapokuja nahakikisha cha kwanza nimewafundisha ile lugha ya mama, lugha ya asili.
Ndio. Ndio.
Kwa mfano sisi ni Wabena. Na kisha mjukuu wangu nimemsemesha Kibena kwa sababu wazazi wa mjini wamekuwa bize, hawashirikiani na watoto, watoto tuition, watoto boarding. Unajua mtoto anajua Kiswahili, anajua Kiingereza, lakini ile lugha mama ya asili wale wajukuu wanakuwa hawajui. Kwa hiyo wanaporudi likizo, wajibu wangu mimi kama bibi nahakikisha nawasemesha lugha, maanake ile lugha ndo tamaduni zetu. Niseme tu kwamba zile lugha za asili zinapotea. Sisi akina bibi na akina babu sasa tuchukue nafasi ile wakati wa likizo tuwafundishe ile lugha zetu mama zile. Maanake hata kuteta uwezi ukateta kama ni kwa Kiswahili. Kiswahili kila mtu anajua, Kiingereza kila mtu anajua. Lakini sasa unataka utete na mjukuu wako, unataka utete na mtoto wako, ni Kiswahili tu hapana. Kwa hiyo mimi kama bibi nahakikisha wanaponitembelea nyumbani nimewafundisha kuteka maji, maisha yale ninayoishi mimi na wenyewe wanayaishi, kwamba mila na desturi nimewafundisha, lugha ya kwetu nimewafundisha, utamaduni ule wa upendo na ushirikiano nimewafundisha. Kama kwetu kule tuna gema ulanzi, nitahakikisha nawafundisha kugema ulanzi. Maanake ndo mazingira ambayo tumekuwa sisi. Kama ni kwenda kanisani ni wajibu, nitaambia asubuhi lazima tuende kanisani. Hivyo.
Haya, asante sana. Na alizungumza hapa babu kwamba kuna baadhi ya vitu sasa hivi mtoto inabidi mjukuu umsikilize kwanza ndo uone kama pale ndipo utakapomsaidia. Sasa malezi ambayo wajukuu wanayaonyesha wakija kuwatembelea, zile tabia zao zinawapa ujumbe gani nyie kama wazee, kama hiki kizazi tunatakiwa turekebishe sehemu gani?
Ujumbe tunaoupata mimi kama bibi, kuna mwanya nauona, tuite gap, naliona kwa wazazi wanaolea watoto mjini. Kumekuwa na kuachiana. Niliweke sawa kwamba mtoto akitaka kukanywa, wazazi wote lazima muwe na lugha moja. Watoto huwa wanachukulia advantage, wana take advantage, wanaangalia baba mkali, mama mpole, mama mkali, baba mpole. Kwa hiyo mimi nina message gani hapa kwamba wazazi wawe na lugha moja wanapoenda kumkanya mtoto. Kama mtoto anakula fimbo, wahakikishe wote anakula fimbo. Watoto wengi wanaharibika. Baba anapiga mtoto, mama anasimama pale pale mbele ya mtoto, usinichapie mwanangu, usinichapie mwanangu, wewe mimi ndo nilienda leba. Hapana. Kama baba anachapa mtoto na wewe mama kamata kiboko chapa, aone wazazi wote mna lenu moja. Pale ambapo mnaachiana kwenye malezi, mtoto anafanya nini? Anachukulia weakness, unaona mtoto ameharibika. Kwa hiyo mtoto anachagua wapi kwa kwenda. Kwa hiyo akija kwetu vijijini, tunaona kabisa kwamba huyu mtoto wazazi wameachana kulea. Anakuwa sio msikivu. Sasa sisi kama babu na bibi, kazi yetu kubwa ni kusema sisi Wakristo tunasema amri ya 4, baba yule ni Mungu wako, mheshimu babako na mamako ili upate miaka mingi na heri duniani. Usipomheshimu baba na mama huwezi kupata baraka. Unaweza ukaishi maisha marefu yasiyo na baraka. Kwa hiyo wajibu wetu sisi kuwakalisha kwamba baba na mama wote ni kitu sawa. Kwa hiyo ujumbe wangu sasa, labda niendelee hapo kwa wazazi ambao wanalea watoto mjini, baba na mama wawe kitu kimoja katika kumkanya mtoto. Mmoja asijisikie uchungu, mwingine akajisikia kwamba hivyo, yani wawe kitu kimoja. Kama wanachapa wachape wote.
Kama wanalia walie wote, mtoto aone baba na mama wote ni kitu kimoja, hata tafuta escape door kwamba niende huku ndo kuna unafuu. Hapo mtakuwa mmembananisha mtoto vizuri, atakuwa katika malezi sahihi. Na sisi wanapotembelea vijijini tutaona kumbe watoto wetu mjini wamelea watoto vizuri kama tulivyolelewa sisi.
Wana jambo lao moja.
Babu Bonaventura, bado mna ule utaratibu wa wajukuu wakija kukutembeleni kuwasimulia hadithi na matukio ya zamani, lakini kuwashirikisha ile misamiati yenye busara na pamoja na vitu ambavyo wakivisikiliza basi vinawajenga katika namna ambayo ni ya kufikiria uungwana, utu na mambo mengine mazuri mazuri.
Ya, mimi binafsi
Ndio.
nimeweza kuweka kumbukumbu ya ukoo wetu kama koo tano nyuma. Kwa hiyo wajukuu wanapokuja ni kuwaeleza kwamba ukoo wetu sisi umetoka wapi na mpaka wao walipofika wako wapi katika maandishi. Halafu vile vile hadithi zinafundisha, tunatumia kama mbinu ya kurithisha mimi na majirani zangu ambao wa umri wangu na wajukuu zetu wanapokuja, kwamba tunachukua huu ndio muda ya yale ambayo yanahitajika katika ukoo wetu, ndio wakati wa kuwapa, lakini bila kusahau kila chombo na wimbile. Usimpe mambo ya balehe na kuvunja ungo mtoto mdogo. Kwa hiyo mtoto mdogo ana hadithi zake. Hawa wanaokaribia kubalehe na kuvunja ungo wana hadithi zao, na wale ambao sasa karibu wanatafuta wenzi wao na wao wana hadithi zao, hasa katika kabila langu mimi. Kwa hiyo hadithi zinatumika kama mbinu ya kurithisha na kufundisha, lakini mara nyingi wao ndo wahitaji. Wewe kazi yako kumchokoza chokoza huyu mjukuu ili ujue anahitaji kitu gani kwa sasa hivi, elimu gani anahitaji. Kwa kufanya hivi ndo ukabila na undugu unaendelea kutoka watu wazima kuja kwa vijana. Kwa hiyo mimi wajukuu wanapokuja, kwanza sinawasiliana na baba zao na mama zao kwamba mnataka mnawaleta huku wafanye nini, ili na mimi nifanye nini, niwaandalie kile kitu ambacho watarudi nacho kutoka huku watakapokwenda kwao. Halafu vile vile kwamba nakujua wao wamefikia wakati wa kuhitaji elimu ipi, kwa sababu kuna mambo mengine mimi babangu hakuweza kuniambia. Alikuwa ananiambia nenda kwa babu yako, nikimuuliza alikwambia nenda kwa mjomba wako. Sasa na mimi vile vile kwamba najua kuna mambo ambayo mtoto wangu hawezi kumwambia kijana wake. Sasa mimi ndio nasimama pale, lakini kwanza lazima nifanye utafiti. Yeye anaponiambia nakuletea wajukuu, ndo mimi sasa nasema hawa niwaandalie nini? Chakula na elimu.
Cha asili.
Lakini mkijipanga vitu vyote vinakwenda vizuri.
Haya, ukijipanga vitu vyote vinaenda vizuri.
Kuna haja ya kwenda kuna haja ya mjukuu kwenda kwa babu likizo. Sio tena babu na babu na bibi kweli kweli.
Babu na bibi.
Ndio.
Haya, sawa. Mambo gani sasa ambayo huwa wanafurahia zaidi wao na ungetamani na wababu na bibi wengine wawe wanawafanyia?
Mambo ambayo wanafurahia wakiwa kwa sisi bibi, kwanza wanatamani upendo, kwa sababu wazazi wengi mjini, narudia tena, wamekuwa na mambo yao mengi, hawawi jirani na watoto. Kwa sisi bibi na babu mnasema tunawadekeza, lakini tunacheza nao. Unajua mtoto ukimkaripia hawezi kuwa huru, hataweza kueleza lile linalomkuta.
Babu na bibi unapokuwa jirani, unacheza naye, unacheka naye, na yeye anafunguka. Kwa hiyo unajua kabisa mjukuu huyu mjini anakosewa hili, anapenda hili. Kwa hiyo mara nyingi utakuta mambo gani wanapenda? Wanapenda kula, kwa mfano chakula cha asili. Utakuta ugali wa ulezi, watataka wajifunze kula, kushika jembe, unawafundisha watataka walime. Manake watoto wa mjini hajui kulima, lakini sisi tumekuwa tunalima. Na si kwamba ukisoma kila utajiri au kila mali inapatikana kupitia shule, hapana. Jembe. Kwa unawafundisha kulima, unawafundisha kufuga kuku, kuchinja kuku, hivyo kufuga vitu vingi. Kwa hiyo wanafurahia kuwa vijijini, ni vitu hivyo miongoni mwao wanavyojifunza.
Sawa. Shiriki nasi na wewe uliyepo hapo nyumbani na utuambie ni kuna umuhimu gani wa watoto kwenda kwa bibi na babu zao kipindi cha likizo. Namba yetu ni 0763 8097 70, 0763 8097 70. Hii ni namba ya WhatsApp. Kwa hiyo unaweza ukapiga WhatsApp video call au ukatuma ujumbe wako mfupi na sisi hapa tukausoma tukawa na wewe. Pita pia kwenye mitandao yetu ya kijamii, tunapatikana at UTV TZ na tunapatikana at Azam TV TZ. Hii ni Hello Wikendi, ni mahususi kwa ajili yako. Tupo hapa kwa ajili yako. Tunajua hiki ni kipindi cha likizo, tunaangalia na tunashirikishana mambo gani ambayo tunaona yatawafaa na kuwanufaisha watoto wetu. Na hapa sisi tupo na bibi na babu kuangalia umuhimu wa watoto kwenda kwa bibi na babu kipindi cha likizo ambao ulikuwa umesahaulika sana.
Hakika mes. Na wajukuu huwa wana tabia ya kushtaki. Wakija, yani anaweza ukifanya vitu tofauti ndo anagundua, kumbe kule sasa sitendewi sawa, anashtaki. Mara nyingi wakija likizo wanashtaki kuhusu nini kutoka kwa wazazi wao?
Mimi nilivyojifunza kwa wajukuu zangu ni kwamba wao wanahitaji sana mapenzi, watakuwa wawazi. Na mapenzi ni nini? Mapenzi ni kama chungwa kwa kata sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ni mawasiliano. Wewe na wajukuu zako mnawasiliana vipi? Ni mawasiliano rafiki. Alafu sehemu ya pili ni huduma. Unawahudumiaje wale watoto? Na sehemu ya tatu ni upamoja. Nyinyi mnasemaga company. Ule upamoja, mnakula pamoja, unawaangalia wajukuu zako wametoka mjini, hawajui hata kumega ugali. Ugali anamega utosini. Sasa unajua, kumbe hawa wanakula kwenye sahani, kila mtu na yake. Kwa hiyo ule utamaduni wa kula ugali hawaujui.
Ndio.
Sasa anapomega utosini unamwambia, babu we, ugali hatumegi hivi.
Hatuendi hivyo.
Ugali mega kwako na yule amege kwake.
Ndio. Kwake.
Halafu ugali usifanye hivi ukawa na kama marasta. Ugali unamegwa kwa kidole hiki, unakata kama kisu, ili ukiuacha mwingine naye aje ale, sio aone ugali umekamatwa kamatwa. Unaona eh? Halafu sisi kwetu vile vile tunawaambia kwamba kunawa, usianze mdogo kunawa, anaanza mkubwa, halafu wewe utakuwa wa mwisho. Na kuna kitu kimoja kule kwetu, tonge lile la ugali, ukifanya hivi halafu unaweka
Mboga.
Okay.
kama kishimo hivi, sisi tunaitaga chivengo.
Ndio.
Sasa kile kishimo tunaweka kulingana na umri.
Chivengo. Ndio. Ndio.
Wewe kama unakula na mimi, wewe uruhusiwi kuweka kile kishimo kwa chota mchuzi hivi. Unavunja heshima ya ulaji. Huu sio utamaduni wa kula ugali.
Ndio.
Unaona eh?
Ndio.
Ehe, sasa kuna maana yake.
Unatakiwa uweke kishimo gani?
Yani wewe kama unakula na anayekuzidi umri, huruhusiwi kuweka kishimo, iwe tu ya mviringo tu.
Unachukua
Okay. Kwa hiyo kama ni unaambatanisha ni mboga ya majani, usiweke kishimo, wewe
Unaona?
wewe chukua tu.
ambatanisha.
Ehe, ambatanisha.
Okay.
Kama ni mchuzi We usiweke kile ukachota.
Na huo ndio ustaarabu wetu na itifaki.
Anayeweka kishimo ni mtu mzima.
Itifaki.
Na kuna mambo mengi juu ya hilo.
Protokali kwenye kula.
Kuna
Esi.
Sikiliza.
itifaki ya ulaji, kumega tonge, kumega ugali, usimege utosini ukamega ovyo ovyo, au wewe ndio umekuja tu tonge nyama.
Ndio. Ndio.
Nyama iliwe muda gani? Nyama inaliwa muda gani?
Nyama inaliwa mara chache, kwa sababu kwa mfano kama sisi kule kusini tunaamini kwamba nyama inaharibu, inafanya mtu anakuwa na hasira. Ulaji wa nyama tunaamini kwamba unaweza ukabadilisha hali ya maono ya mtu.
Yeah. Mnaangalia kutoka kwa simba.
Simba hana urafiki, huwezi kuona ndege ametua mgongoni kwa simba.
Kwa sababu anakula nyama.
Halafu hawa wanaokula majani wana afya zaidi kuliko
Anakula nyama.
nenda sehemu ambazo nyama hailiwi sana, unaweza kumkuta mtu wa miaka 90 analima. Lakini maeneo ambayo nyama inaliwa sana, miaka 70 kama hivi mtu amechoka. Unaona? Sasa sisi katika milo yetu tunapenda sana vijana kunde. Namwambia kabisa bibi, hawa wanakuja nyama wanakula kwao, huku tutawachinjia kuku, lakini andaa kunde, mboga za majani, mlenda, hawa wapate kitu tofauti na kwao. Kwa hiyo kule kama wanakula kwenye sahani, kila mtu anajipakulia, sisi huku tuna share, tunakula pamoja. Sasa kwa kula pamoja ndo mnakomaza undugu, damu inakolea. Lakini mtu anakula peke yake, tayari mnamweka na ile roho ya kwamba mimi kwanza.
Kila kitu changu. Sawa, tutarudia hapo hapo ulipo. Kuna ambao wameshashiriki wapo mtandaoni. Tupokee simu yako mtazamaji. Karibu sana kwenye Hello Wikendi. Tuambie upo wapi na jina lako ni nani, utoe mchango wako hapa.
Kwa majina naitwa Fred
Ndio Frederick.
kutoka Uyole Mbeya.
Karibu Frederick, uchangie hapa.
Mimi kwa mchango wangu nadhani kuwa vijana ukiwapeleka kwa wazazi wanaenda kujifunza mahusiano mema na jinsi ya kuishi na ndugu zao.
Unaweza kutusaidia kupunguza sauti ya runinga yako kidogo?
Ndiyo naweza.
Haya basi, ukipunguza hapo utarejea kutoa mchango wako. Mzee wangu ulikuwa unamalizia pale kwenye kula, maana hiyo ni eneo nyeti sana hilo. Malizia hili na bibi naye atuambie juu ya hizo maana, na mimi nitawashirikisha maana ambayo nilijifunza kwa bibi yangu.
Kwa bibi.
Katika ulaji ule kwanza unajenga utaratibu.
Huo wa kula kwa pamoja. Ukila peke yako ni kama kila kitu unakuwa ni changu ni changu.
Kwanza yani mimi kwanza. Unaona, lakini mnapokula pamoja kwanza kuna zile wenzetu wanaita taratibu za mezani, table manners. Sasa taratibu za mezani watu wanajifunza wapi? Sio darasani, mnajifunza kwa kuwa pamoja. Halafu unaweza ukaona kabisa kijana mwingine yani hajameza tonge anashindilia lingine. Sasa ndo pale unamwambia babu, hatuli hivi, tafuna meza, halafu umege kingine. Na kula ni sanaa, sio kutumbukiza tu matonge mdomoni. Kula kiasi, jua chakula kimeiva, kina chumvi, kina pilipili, pata utafakari, halafu ndo unameza. Lakini we kara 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 unashindilia, unamega lingine liko hapa, huo sio ulaji.
Na ghafla umepaliwa.
Na mjini nyinyi hamuwezi kufanya hivi kwa sababu kila mtu anafukuzia riziki. Kukaa na watoto nani waelekeze hivyo pengine inaweza kuwa ngumu. Kwa hiyo wanapokuja kwetu sisi ndio hasa Tumalizie uumbaji wa tabia. Ndio maana lazima kufanya mawasiliano. Na waleta wajukuu, naambia unawaleta wangapi? Unawaleta lini? Watakaa muda gani? Na nyinyi mnajipanga kuwapokea, kuwaumba. Kama alivyosema aliyetangulia huyu alikuwa anazungumza, amesema kwamba kule tunajifunza undugu.
Frederick kutoka Mwanza amesema.
Uyole.
Kutoka Uyole.
Na mimi wakija wajukuu napeleka huyu shangazi yenu, huyu nani, nawapeleka na makaburini. Kaburi hili la babangu mimi, kaburi hili la babu yangu mimi, kaburi hili la fulani, waelewe, kwa sababu ukondo huo. Utamaduni sio vitu vingine kuvaa tu na nini. Kuna mambo mengi ya urithi katika ukoo wenu.
Asante sana. Na hapo kwenye manners na vitu vidogo vidogo hivi ambavyo ustaarabu mdogo mdogo ambao unatakiwa ujifunze kwa vitendo. Ametuelezea hapa mzee wetu Mhagama juu ya kula. Mimi nilijifunza kwa bibi yangu. Sisi tukipika ubwabwa wali, chakula changu pendwa, ni kwamba tunapakua juu asubuhi mkitaka kula kile kiporo, na maana mtakunywa chai na ukoko. Kwa hiyo yeye akatufundisha hapana, asubuhi unatakiwa unywe chai na chakula, yani ule ubwabwa uwe vile vile. Kwa hiyo unapakua kwenda moja kwa moja. Kwa hiyo usiku mtakula kuanzia ubwabwa hadi ukoko, madini tunaita. Na asubuhi utapata chakula kitakuwa vizuri. Kwa hiyo mtakuwa vile vile mnakula ubwabwa hadi ukoko. Sio mnapakua juu asubuhi mnakuja kunywa chai na ukoko. Kwa hiyo hicho siji kukisahau. Tuambie bibi, manners gani ambazo huwa unapenda wajukuu wajifunze ambazo unaona huku mjini walikuwa wajifunze? Katushirikisha hapa babu kwenye chakula, kama una cha kuongeza kwenye chakula, lakini kuna mambo ya usafi, kuna mambo ya nidhamu, msalimieje, kuna mambo uvaeje muda gani, huwa mnapenda kuwafundisha?
Asante sana. Kama alivyosema babu hapa kwamba tabia zile za asili mjini hazipatikani. Kama unaletewa wajukuu wanne kijijini. Afika kijijini unakuja kuta amevaa katakee, suruali iko nusu. Babu na bibi tunashangaa sana. Sasa suruali ulishona ndogo?
Nini hiki?
Hebu peleka kwa fundi aenda ongeze. Anaambia ndo kuvaa kwa mjini. Anambia hapana.
Tutarejea hapo hapo kwenye mavazi. Kuna mtazamaji mwingine naye anachangia. Karibu sana, habari za asubuhi. Tuambie unaitwa nani, uko wapi na uchangie hapa.
Iko Lindi, jina langu Alhaji.
Alhaj, karibu sana.
Chakula cha watu wengi tunaona kinakuwa kina baraka sana. Nikichangia hivyo tu.
Na wewe huwa unashiriki kula chakula kwa wengi au peke yako?
Napenda sana kwa watu wengi.
Hapo Lindi mnakula nini kwa pamoja nyie? Alhaj, mtandao umesumbua, nitaka tushirikishe chakula chao Lindi wanachokula kwa pamoja pale. Sijui wanakula, mimi najua Lindi korosho tu. Atatushirikisha na yeye. Kwenye mavazi.
Unakuta mtoto amevaa suruali kama kaweka tofali karibu inadondoka mjukuu huyo. Sasa wajibu wa mimi babu au bibi kumwambia hapana, suruali tunavalia hapa, sketi tunavalia hapa, gauni iwe ndefu ya heshima. Watoto wanakuja kijijini wajukuu wamevaa wanaita vimini, mapaja yote nje. Hayo sio malezi hata kidogo. Kwa wajibu sasa
Kizungu kisasa.
Unyamwezi wanasema hivyo vijana.
wanaharibikiwa. Wanaharibikiwa kwa sababu hata zamani binti unayeolewa watu wanakuangalia, wanasoma, wanafanya research nyuma, umelelewaje? Unajua kutwanga, unajua kuokota kuni, unajua kupika, unajua kuchota maji, unavaeje, kanisani unaenda, msikitini unaenda. Lakini sasa wewe unaniletea mjukuu kijijini amevaa suruali karibu inadondoka, nguo zote zinaonekana, hapa malezi hakuna. Wajibu wangu mimi sasa ni kumfundisha mjukuu wangu tunavaa hivi.
Asante.
Nguo sketi ifike mpaka huku. Kanga kwa mtoto wa kike ni muhimu.
Tutarejea hapo kwenye kanga utupe na umuhimu wake.
Asante. Asante.
Karibu sana, tuambie unaitwa nani na upo wapi, uchangie hapa.
Ndiyo, kwa majina naitwa Fred Setting Kutoka Uyole Mbeya.
Aha, tuambie upande wako wewe katika hili una mtazamo gani wajukuu kujifunza kwa bibi na babu zao?
Kwa mtazamo wangu mimi ninavyoona kuwa wajukuu wanavyoenda kwa bibi na kwa babu wanajifunza utamaduni mwema, jinsi ya kuishi na jamii zao. Kwa kuwa unakuta vijana wakiwepo kwa wazazi ambao ni mzazi, unakuta anashindwa akitoka shuleni anarudi nyumbani anakuwa yuko muda mwingi anakuwa yuko busy, ila akienda kwa wazazi ambao ni kwa bibi na babu anajifunza jinsi ya kuwa na mahusiano mema na wenzake, anaenda kucheza, anaishi na ndugu kutoka kwa wazazi wenzangu kama vile labda kaka zangu wanavyokuwa kwa bibi wanaishi kwa pamoja. Kwa hiyo wanajua jinsi ya kuishi na ndugu wengine tofauti na ndugu wa kwangu.
Asante sana Fredi, endelea kutazama Hello Weekend. Tunashukuru kwa mchango wako huo.
Asante na nyie pia nawatakia weekend njema.
Asante. Haya, bibi, ulikuwa umefikia eneo la kwa upande wa mtoto wa kike sasa. Kanga anavaaje na kwa wakati gani?
Ehe, ni muhimu sana kuvaa kanga. Kwa mfano mjukuu anaenda kupika, huwezi kwenda kupika jikoni umevaa kimini, ina maana hujayaficha maungo yako vizuri. Kwa hiyo mimi wajibu kumfundisha mjukuu, kanga unavaa hivi unavyoenda jikoni, unavyoenda kucheza ngoma, kanga unavaeje?
Unavyoenda jikoni.
Umeona?
Na kuna ngoma mnawafundisha pia?
Ndiyo, ngoma za asili ndio raha ya kuwa na babu kijijini, ngoma za asili. Watoto wa mjini hawajui hata kucheza ngoma za asili. Ngoma za asili zinaleta upendo, na zile nyimbo zetu za zamani zile zina ujumbe maalum. Hakuna wimbo wa asili wa kijijini, sio hizi za mjini hizi.
Na piano mjini wana mapiano, wanaruka kweli kweli.
Huku wanaruka ruka tu, hakuna nyimbo, hazina ujumbe. Lakini kule kila wimbo unaoimba una ujumbe. Kuna vita kanga tunavaa hivi, unamfundisha tunacheza hivi, na umfafanulia wimbo ule una maana gani. Lakini wajukuu zetu wanakuja wamevaa vinguo humu, maungo nje, pale unakuwa hujamsetili mtoto. Unamfundisha vitu vya ajabu kiasi kwamba anapotea kwenye ulimwengu wa watoto, kuwa na watoto kizazi chenye heshima Na wazazi wetu wa mjini hawana muda wa kuwafundisha vitu vya watoto.
Kabisa.
Kwa mimi niseme kwamba wazazi wa mjini watuletee wajukuu, wasiseme si tunawadekeza, si ndo tunawafundisha maadili. Kula tamuona mjomba, babu, bibi, binamu, nani, na kula kule kwa ushirika na namna ya mavazi inaleta udugu ule unakuwa unakomaa.
Unaimarika. Sawa. Kuna mchango mwingine hapa, kuna simu nyingine tupokee. Karibu sana, tuambie unaitwa nani, kutoka wapi?
Naitwa mdogo wa kipato mkubwa wa kushukuru kwa kile ninachokipata. Si mwingine ni Abdullahi Isa, niko maeneo ya Mwananyamala.
Karibu sana. Mchango wako ni upi kwa watoto wajukuu kujifunza kwa bibi na babu zao? Na utuambie wewe nini ulijifunza kwa bibi au babu yako?
Mimi nimejifunza vingi sana. Ili ukitaka kufanikiwa lazima ujifunze kwa mabibi na mababu. Kitu cha kwanza kabisa nilichojifunza, kwanza unatakiwa ukiwa na wazee ambao wamekuzidi umri, unatakiwa maji usinawe kabla hawajanawa wao, na ikitosha uwanawishe wewe. Na baada ya wakati wa ukiwa unakula, utafunaji wako vile vile unatakiwa uwe ni wa ustaarabu kulikoni wale wazee. Wazee wanaweza kama katafuna vyovyote wanavyojua wao, lakini unatakiwa utafune kistaarabu. Na kingine, nyama unatakiwa wewe usichukue, yani wewe wakugaie wao ile nyama. Wewe mtoto laini, yani ukwambie kabisa, wewe mtoto mbona hauli nyama? Yani so wewe ndio unakuone, hawatakwambia pale, lakini wazee baadaye watasema, yani wao wanatakiwa baadaye ndio wakupe nyama, mjukuu wangu hii hapa. Na vitu vingi sana, yani wazee tunapa. Na yani kingine kabisa kwa kuchangia hata hapa dai, inawezekana ukachukua watoto wako ukawapa utaratibu ule wa kijijini kwenu, maisha mengine yakaendelea, kulikoni wewe ukawaacha kabisa ni kutokuwapa tamaduni za kwenu. Unatakiwa unawaambia leo tukae sahani moja, unakula nao pamoja, hivyo maisha mengine yanaendelea. Lakini tukisema mpaka tuwategemee wazee wa kijijini, na sasa hivi mtu watoto wake apeleke vijijini kutokana na tabia zilizoingiliana kwamba yani Mambo ya unyanyasaji wa kijinsia, wazee hawaaminiki. Kwa hiyo sisi wazazi wenyewe tutakuwa tuchukue jukumu, tuwape elimu zile za vijijini kwetu, ili nao wawe na utamaduni ambao utakaoendelea.
Asante sana mdogo wa kipato, mkubwa wa kushukuru kwa mchango wako huo. Bila shaka utaendelea ulichojifunza kwa bibi na babu utafundisha kwa kizazi kingine.
Babu, huyu mdogo wa kipato na mkubwa wa kushukuru ameibua hoja moja hapa, naweza tukaiangalia haraka haraka. Ama bibi, ulikuwa umemalizia hoja yako?
Nilikuwa nimemalizia.
Alikuwa ameconclude.
Sawa. Kuhusiana na pia wapo wazazi wanasema labda tusipeleke wajukuu, hawaamini tena mazingira ya huko babu na nini. Hilo linapaswa kuwa tishio kiasi hicho?
Mimi nafikiri kama tulivyosema kwamba dunia sasa hivi ni ndogo sana.
Ndio.
Na kuna mwingiliano, utandawazi. Sasa watu hawakuandaliwa kupokea utandawazi. Vipi watashiriki kwa faida? Watu hawakuandaliwa matumizi ya simu. Mtu ananunua simu mwenyewe, anajifunza mwenyewe, anaendelea. Mimi sijaona kipindi kwenye television kwamba jamani, leo tutajifunza taratibu ya juu ya matumizi ya simu. Sasa mambo mengi yamekuja, ndo haya wanasema wao wazee hawaaminiki. Hiyo mimi kwangu ningeita ni kufuru, kwa sababu uzee ni hekima na ni majaliwa. Ni wale tu Mungu anaowataka wanaweza wakafika umri fulani. Unaona? Na yani tunasema huyu amekuwa kwa kutafakari kila kitu anachofanya. Ndio huyu unamuona, mtoto wangu sasa amekuwa. Mjukuu huyu sasa amekuwa, kwa sababu anatafakari kwanza kabla ya kufanya. Kwa mfano matumizi ya muda, vijana wa sasa hivi ni zero. Na wale ambao hawajawahi kwenda kwa babu zao ndo kabisa hawajui kutumia muda. Unatakiwa uwe na ratiba yako mwenyewe ndani. Unaamka, unafanya hiki, unafanya hiki kwa muda uliopangiwa. Lakini wewe unaamka mpaka unalala na simu. Barabarani unavuka una simu. Hotelini unakula kidogo alafu uko kwenye simu.
Una simu.
Kula ni baraka.
Unapika, una simu.
Unapika. Vitu vingine Mungu lazima mweke mbele. Unakulaje chakula alichokupa Mungu huku unaangalia, unabofya bofya simu yako? Unaangalia ile neema alokupa Mungu au mambo yako ya huku?
Asante mzee wangu.
Tutarejea hapo kwa malizia.
Nitaka uliweke sawa hilo lililoibuliwa hapo. Pia kuna mwenzetu yuko mtandaoni. Karibu sana, utuambie unaitwa nani na uko wapi na mchango wako ni upi?
Asante, naitwa Cornelius Komentesha, nipo Geita.
Karibu sana.
Mchango wangu mimi, naam, mchango wangu mimi kwa mada iliyo hapo, ni kweli tunapokuwa na watoto majumbani kwetu katika pilika za maisha, watoto kuwapeleka kwa babu na bibi kuna vitu vingi sana watavikosa. Moja ya vitu hivyo ni kutokujua mila na desturi za tamaduni zetu, tabia zetu za Kiafrika, hasa katika malezi kwa jamii nzima. Maanake sasa hivi kwa masuala ya utandawazi imekuwa likasi sana maisha ya watoto wetu, na wanashindwa kujua nini tumetoka wapi, faida yetu kwa jamii ni ipi. Kwa hiyo tunapaswa kuwapeleka watoto kwa babu na bibi wakajifunze mila na desturi zetu.
Mm.
Asante sana.
Asante sana kutoka Geita. Asante, mchango wako umepokelewa. Lakini babu, mnakuwa kwa sababu katika maelezo yako umesema kuna wakati mnaongea na watoto wenu wanapoleta wajukuu, labda babu ongea naye hiki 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 na hiki. Katika yote hayo wajukuu wanavyokuja na kuondoka, huwa mnapata mrejesho, labda kuna mabadiliko fulani, mzee wangu nashukuru nimeona mabadiliko haya haya na haya.
Huwa ipo.
Mara nyingi mimi nimepata kuambiwa hivi kwamba huyu alikuwa na kitu fulani ambacho sisi tulikuwa timu, lakini sasa hivi hatukioni tena. Unaona eh?
Ndio.
Hata ile jinsi ya kuomba kitu kwa babake au kwa mamake alikuwa hana.
Ndio.
Baba, mimi nataka leo nikanunue sijui nini na nini nini. Lakini kule unamwambia a, unapoongea na watu wazima wewe unatakiwa kujishusha. Hatutaki mambo yako ya mjini. Hawa wote unaona hapa kijijini ni ndugu zetu. Kwa hiyo kila mtu anastahili heshima, sio kama nyinyi mtu kwenye daladala anakuja tu anakaa na kuangalia hivi, hata kusema mzee habari gani. Sasa utajuaje huyu ni mtu ni rafiki au adui kama hamsalimiani? Sisi wakati wa uhuru tulikuwa tunasema, tulikuwa na salamu ya uhuru ya Watanganyika wote, uhuru na kazi, unakaa mnasalimiana hivi, uhuru na kazi. Kwa hiyo tulikuwa tunafahamiana na tunajuana kwamba huyu ni Mtanganyika kweli, huyu sio Mtanganyika. Sasa hili lianzie nyumbani kwa watoto wadogo. Wewe mbona leo hujaniamkia? Kwa nini? Mimi sijanywa chai. Unaambia chai itakuja tu babu. Wewe kwanza tusalimiane.
Mtoto asalimii kisa chai. Hatari sana.
Lakini unajua mtoto anatakiwa aumbwe.
Ndio. Ndio.
Udongo ufinyange ungali mbichi.
Ndio.
Ukikauka unakuwa haufinyangiki.
Ndio.
Sasa sisi ni rahisi zaidi kujua huyu mtoto anakoelekea sio kuzuri.
Ndio.
Kwa hiyo unamwambia pale pale, halafu utawaambia wazazi wake, huyu alikuwa na tabia hii, mwangalieni huko tena asiendelee na hii tabia.
Ndio, asante sana mzee wetu, na muda sio rafiki tena, labda kwa dakika moja moja katika kuhitimisha tuongee na wazazi na wajukuu kwa pamoja. Tuanze.
Na pia wanavyotoa message, asanteni sana kwa ambao mmechangia.
Ndio. Ndio.
Tunashukuru sana kwa michango yenu, kwa ujumbe na message ambazo mmetutumia, lakini muda sio rafiki tena, tunahitimisha hivyo kwa dakika moja moja. Ila pia tuna surprise, huyu bibi bwana amekuja na wajukuu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kabla hujaondoka tutapiga nao picha.
Atapiga nao picha.
Mimi niseme kwa ujumla niwashukuru sana kwa kutukaribisha katika kipindi. Nitoe ujumbe kwa Watanzania, babu wote na bibi wote na wazazi wote kwa ujumla, Watanzania wote, kwamba kulea mtoto sio kazi ya yule aliyemzaa peke yake. Kulea mtoto tunaita ni collective responsibility. Kwa hiyo wazazi wote, bibi, babu na mtoto wa mwenzio ni wa kwako. Zamani mtoto akitenda kosa, jirani alikuwa na uwezo wa kumwadhibu. Sasa hivi ukiadhibu mtoto wa mwenzio, mtu anakuja amekuvalia kibaya. Kwa hiyo mimi nitoe ujumbe kwa Watanzania kwamba mtoto wa mwenzio akikosea, ile ni tunu ya taifa, mwadhibu, umuonye, mwenendeshe katika maadili yanayotakiwa. Na we mzazi, ukiona mzazi mwenzio ukamwadhibu mtoto wako kwa kosa la kutokuwa na maadili, ukubali lile, usije juu. Kwa hiyo nitoe tu message kwamba kulea watoto wetu na wajukuu wetu ni collective responsibility ya Watanzania wote ili kuleta kizazi bora kwa taifa la Tanzania.
Asante Bibi Scholastica Kevela.
Babu Bonaventure, karibu. Ndio.
Asante, asante sana. Mimi naomba niwaambie wazee wenzangu na vijana wetu kwamba sisi ni Waafrika,
Ndio. Ndio.
ni tofauti na wengine. Utofauti wetu sisi kwamba ukoo mkubwa ndio uhakika wa maisha. Peke yako huwezi. Na la mwisho ni kwamba hatutaweza kuwalea watoto wetu kama hatutawaonyesha kwamba Mungu ni kitu cha kwanza. Kwa hiyo kwanza tulee wajukuu zetu kwa kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Waingize wazo hili kwa watoto kwamba sala ni muhimu.
Ndio.
Hatutaweza kuwatunza hawa watoto. Dunia sasa hivi ni kijiji, bila Mungu kumweka mbele hatutawatendea haki wajukuu.
Ndio. Hakika umekuwa wakati mwema sana na mchango wenu umetufaa. Wajukuu karibuni hata tu.
Na tunawaagaje, lazima tusimame.
Kwa heshima.
Tumefundishwa heshima.